Hakika.
Ninakumbuka nilivyokuwa mdogo sana.
Na mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, karibu sana katika mikutano ya idara ya vijana. Hili ni kambi la Kinesi, ni kambi la mafunzo mwaka 2023. Na katika kambi hili tuna moto unaosema On Fire for Christ. Hivyo mpenzi mtazamaji, ninatamani sana nikuonyeshe mazingira jinsi yalivyo hapa, jinsi kulivyo na kila kitu kinachoendelea. Hivyo fuatana na mimi, utaona mengi mazuri, mengi makubwa, jinsi vijana wanavyofanya kazi. Naamini utapenda na wakati mwingine utatamani pia kuja kwenye kambi. Hili ni kambi la kanisa la Mwisenge. Na kambi hili tumebahatika kuja vijana wa kutosha, wa kike pamoja na wa kiume, tukiwa na mtoto mmoja wa PFC. Kwa hiyo tunafurahia na tunaishi pamoja. Lakini pia katika kambi hili tumefanikiwa kuwa na viongozi. Wapo viongozi mbalimbali kwenye hili kambi wanaotuongoza na tunaheshimiana, na kwa kweli hakuna ambaye amevunja utaratibu katika hili kambi. Basi nitaanza kukupitisha angalau utazame mahema tulionayo katika kambi hili. Hema hili hapa wanalala wavulana, hili hapa wanalala wavulana, na lile pale wanalala wavulana, na hata hili hapa pia wanalala wavulana. Lakini ukitazama kwa makini unaona matenti yote yako wazi, ni kwa sababu jana mvua imenyesha, na mvua ilivyonyesha mazingira yote yameharibika. Kwa kweli magodoro yameloana. Ukitazama magodoro tumeanika hapa, tumetoa mabegi tumeweka hapa. Ukitazama jinsi muonekano wa kambi ulivyokuwa, mabegi yote yako nje, ni kwa sababu mvua imenyesha na vitu vimeroana. Lakini pia katika hii sehemu ndio ambapo tunaandaa chakula. Hapa tunaandaa chakula vizuri kabisa. Japo leo mvua imenyesha, kuni zimenyeshewa, lakini tunamshukuru Mungu bado tunaendelea kupambana. Haya ndo maisha ya kambi. Katika hili kambi vijana wanaandaliwa kwa ajili ya taabu ya Yakobo. Kwa hiyo katika maisha magumu na maisha rahisi bado tunaendelea kupambana huku tunamtumikia Mungu. Ukiangalia hapa pembeni utaona kuna unga. Mvua haijatuacha salama. Wakati inanyesha mpaka unga umeloana, lakini bado hatujakata tamaa. Tunamwomba Mungu aendelee kuwasha jua lake, unga ukauke, tuendelee kupata ugali. Lakini ukitazama hapa utaona tumetengeneza sehemu ya kuhifadhi vyakula. Humu tumeweka vyakula. Naweza nikakuonyesha tu kwa uchache. Sogea, sogea nikuonyeshe. Angalia kwa makini. Hapa ni sehemu ya vyakula. Tumeweka vyakula mbalimbali humu, tumevihifadhi vizuri kabisa. Ukitazama hapo utaona nyanya, utaona mafuta, kuna jiko la gesi hapa, kuna unga wa chapati na mandazi, kuna viberiti, kuna vitunguu, kuna chapa mandashi na vitu vingine vingi. Hata vitabu pia huwa tunajifunza hapa. Wakati wa usiku ibada, wakati wa alfajiri pia ibada. Sasa tunafurahia kambi letu ni nzuri sana. Tumeendelea kufurahia makambi haya. Lakini ukitazama pembeni hapa tumefanikiwa kutengeneza bafu. Bafu ambayo unaweza ukaoga kwa amani kabisa. Ni bafu zuri sana. Na ukioga maji yanatoka ndani yanakuja nje. Ndani unabaki salama, uchafu uko nje. Kwa hiyo ni bafu ambalo kiukweli unaoga hamna anayekuchungulia. Yaani ni jua tu ndo linakumulika, lakini hakuna jicho lolote la mwanadamu linalofanikiwa kukuona. Kwa hiyo mambo yako vizuri kabisa. Tumefanikiwa pia kutengeneza majarara ya kuwekea uchafu, ya kuwekea maji machafu. Tunafurahia kambi letu ni nzuri sana. Tumeendelea kufurahia makambi haya. Lakini ukitazama pembeni hapa tumefanikiwa kutengeneza bafu. Bafu ambayo unaweza ukaoga kwa amani kabisa. Ni bafu zuri sana. Na ukioga maji yanatoka ndani yanakuja nje.
Ndani unabaki salama, uchafu uko nje. Kwa hiyo ni bafu ambalo kiukweli unaoga hamna anayekuchungulia. Yaani ni jua tu ndo linakumulika, lakini hakuna jicho lolote la mwanadamu linalofanikiwa kukuona. Kwa hiyo mambo yako vizuri kabisa. Tumefanikiwa pia kutengeneza majarara ya kuwekea uchafu, ya kuwekea maji machafu hapa. Kwa hiyo mambo yote yako vizuri sana. Kwa hiyo tunaendelea kufurahia kambi. Vitu vingine, sogea nikuonyeshe, sogea nikuonyeshe. Ninataka kusahau kitu ambacho ni cha msingi sana. Tumefanikiwa kufunga taa hapa. Tuna taa yetu kubwa hapa, kwa hiyo sio kwamba usiku hatupati mwangaza. Tuna taa yetu hapa ambayo inatupatia mwangaza, na tunashukuru sana katika vijana tuliokuja, wapo wataalamu wa umeme ya vizuri kabisa. Huu ni mti ambao pia tunautumia wakati wa chakula, tunakaa hapa hivi chini ya mti kupata chakula. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu, kati ya makambi mazuri pia hili ni mojawapo. Lakini pia katika hili kambi tumefanikiwa kuwa na kitu cha muhimu sana na cha msingi. Sogea mpenzi mtazamaji, uzidi kuona, na unapopita unaona kabisa tuna kamba hapo ya kuanikia nguo, sio kwamba hatufui, tumejipanga kabisa, tumefua hapo. Ukitazama vizuri hiyo kamba, nguo zimeanikwa kule hivi, pia nguo zimeanikwa. Kwa hiyo mambo yako vizuri kabisa, mambo yako vizuri kabisa kama mnavyoona. Basi mpenzi mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja na